Halmashauri ya wilaya ya Ilemela ikamwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikimwambia kwamba tunajibu barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kutuomba eneo kwa ajili ya ujenzi wa hii sports for ni Kiingereza Mheshimiwa Spika, nilisoma mpaka chuo kikuu lakini kinanisumbua. Yaani hii elimu yetu huko sisi tumesoma shule za Ngumbalu. Kwa hiyo
Sema tu mradi.
huu mradi awakieleza kwamba tunajibu barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kutuomba eneo kwa ajili ya ujenzi wa huu mradi ambao waziri siku 21 zilizopita katibu mkuu ameusaini kuujenga Malya Sumve, na rais aliusema unajengwa Malya Sumve, na waziri aliyekuwepo Mchengerwa alisema, na katibu mkuu aliyekuwepo Dr.
Tumeshaelewa.
Abasi alisema. Lakini siku 21 baada ya kusaini, Ilemela inajibu barua iliyoandikwa kabla mradi haujasainiwa. Kwa Mheshimiwa Spika, ukiangalia milolongo hii baadaye, Mheshimiwa Spika, kuna barua nimeiweka humu ya consultant kampuni ya ABE hiyo hiyo, akimwandikia Wizara ya Utamaduni na Michezo akimwambia kwamba ninarejea barua yako ya tarehe 12 mwezi wa 9, ya tarehe 7 mwezi wa 9 ya kuniomba ushauri kuhusu kubadilisha eneo la mradi. Yaani consultant wameomba eneo kabla, yani wameomba eneo kabla hata consultant hawajamshirikisha. Baada ya kuomba eneo na wamesha saini mkataba, wanamuomba consultant sasa awashauri. Consultant baada ya kukaa muda na hiyo barua alikaa nayo kama siku 5, akawaambia hili jambo haliwezekani. Hili jambo mnaenda kuongeza gharama ya mradi. Kubadilisha site ni kucomplicate mradi. Mheshimiwa Spika, movement zote hizi zisizofuata utaratibu ndizo huwa zinazaa hoja za CAG. Watu wanawekwa kwenye ofisi za serikali badala ya kusaidia Mheshimiwa Rais alichowaambia wakafanya, wanaenda kufanya wanayofikiria kwao kichwani. Mheshimiwa Rais amewaambia wapiga kura wake wa Sumve kwenye TV live kwamba tunajenga Malya, serikali imesaini, mradi umeanza, wizara iko serious kuhamisha mradi huu Mheshimiwa Spika, kuliko walivyo serious kuhakikisha tunashiriki kombe la Afrika. Nimeongea na waziri kwa simu, nimeongea na naibu waziri na katibu mkuu wa babe vibaya, wanazingua Mheshimiwa Spika. Watu wa Sumve wanataka kuhamishiwa mradi wao, majibu yao ni kwamba eti sisi tutakaa kijijini. Mradi kama huu hauwezi kwenda kijijini. Malya kuna chuo cha michezo cha muda mrefu, unajenga chuo cha michezo bila kuweka shule ya mazoezi. Ile ni shule ya mazoezi na rais alitumia akili kuweka ule mradi, lakini wako bize kuuhamisha, wanahangaika na consultant aongeze gharama za mradi ili mradi tu watu wa Sumve wakose mradi waupeleke Ilemela. Mheshimiwa Spika, sasa hivi kule Sumve mimi naingia kwenye kashfa hawa jamaa, ninaanza kuonekana kwamba lile eneo la Ilemela ni eneo la Kasalali, ameuza, anatafuta hela za kampeni.
Taarifa.
Watu lazima waseme pembeni, kwa nini lihamishwe? Kwa nini mradi uhamishwe kihuni namna hii?
Mheshimiwa Kasalali, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa msemaji kwamba mradi huo kuhamishwa kwake tu kupelekwa Ilemela unahitaji uongezewe bilioni 13. Yaani ni upigaji wa dhahiri wa mchana kweupe.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili na nilikuwa hapa bize natafuta ukubwa wa eneo la Malya. Mheshimiwa Spika, eneo ambalo sasa chuo kinatakiwa mradi unatakiwa uhamishwe lina square mita zaidi ya 100,000. Linalopelekwa ni square mita 67,000. Yaani haliruhusu hata uendelezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kamati yako ya bunge inayoshughulika na mambo haya ilikuja mpaka Sumve na ikaona mradi huu una maana.
Na ikatuambia kwamba tuendelee, ikaiambia serikali mnafanya vizuri, endeleeni. Leo kamati ya bunge inataka ionekane ni imesema uongo kwa sababu kuna waziri tu jeuri anataka aonyeshe yeye ni jeuri, anajua kufanya mambo. Yaani hatuwezi kuendelea namna hii Mheshimiwa Spika. Kamati ya bunge imekuja, Mheshimiwa Rais amesema, waziri aliyekuwepo na katibu mkuu amesema, na sisi wabunge tumezunguka tunawaambia watu kwamba hiki kinafanyika. Alafu mtu mmoja anakuja anasema kule ni kijijini, hawawezi kuwekewa mradi. Fikeni wakati muelewe nchi hii tuna usawa. Watu wa Sumve hatuna rami, sawa. Hatuna hata milimita moja ya rami, sawa, tumekubali. Maji ya Ziwa Victoria yako Mwanza lakini Sumve hayajafika, sawa, tumekubali. Tuna kituo cha michezo na chenyewe mnakipeleka Ilemela. This is not fair. Haiwezekani. Kwa utashi wa mtu mmoja wanasifanya hapa, wanashauriana na consultant, sijui kulikuwa kuna consultation team na nini. Ni ujanja ujanja tu huu. Ndio mambo aliyokuwa anasema waziri mkuu wakati anapokea nani ripoti ya ardhi ya Mwanza. Barua zina backdate, watu wana backdate barua ili kuweka mambo yasiyoeleweka. Kwa Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja za kamati zote tatu na naomba niongeze azimio la kwamba hawa wanaotaka kuhamisha miradi na kutengeneza hoja za CAG washughulikiwe kama wahalifu wengine, na niko tayari kuonyesha ushirikiano kwenye hili. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba kushukuru.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sio utaratibu wa kawaida, lakini nimeletewa hapa nyaraka anazozisema mheshimiwa mbunge, na kwa namna alivyoitengeneza hoja yake inakuwa ngumu kidogo kuitoa kwenye hoja iliyoko mezani, kwa sababu ni kweli mambo mengi anayoyazungumza CAG saa nyingine inakuwa ni kutofuata utaratibu au kwamba maamuzi fulani yalipelekea matumizi ya pesa yawe makubwa zaidi kuliko yalivyosemwa mwanzo. Kwa hiyo inaniwia ngumu kuitoa hapa, lakini kwa sababu ndo ameisema na ameleta vielelezo, mimi naikabidhi serikali. Siku ya Jumamosi wakati wa kuhitimisha hoja hii, serikali iandae majibu kwa ajili ya hoja ya mheshimiwa. Mheshimiwa Asante sana. Asante sana. Tunamalizia na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza.